Wala kuzalisha kweli. Asha. We Asha.
Abe.
Njoo mara moja. Asha. Vipi kuku shalisha?
Nishalisha, kwani vipi?
Hamna, sio kesi. Afu leo kuna jambo nilikuwa nataka niongee na wewe kidogo. Sijui tunaweza tukaongelea hapa hapa.
Tuongee hapa hapa, kwani jambo gani la siri tunataka kuongelea pembeni? Si kakaangu hapo.
Hamna jambo la siri, ila ni vitu tu vya kuelekezana, ndio maana nataka nikwambie. Unajua mimi kaka kako sipendezwi na vitu unavyofanya. Kitendo cha kutoka hapa kwenda mtaani, kila mtu ananyosha vidole, mimi kakake mwenyewe ndio yule ndio yule, mdogo wake malaya, sijui nini na nini. Nilikuwa najaribu kukwambia uache,
Hapo hapo, hebu kaka subiri kwanza. Mimi naomba nikuulize kitu. Hao wanaokaa mtaani wanasema eti sio mimi malaya, sijui nini, sijui nini, sijui nini, sijui unashirikiana nao, wanapata faida gani? Au malaya ninayofanya mimi wanapata faida gani? Si faida napata mimi na wewe.
hawapati faida yoyote,
Ila
hauleti picha nzuri. Unajua mimi kaka kako, yani inaonekana ni kaka ambaye sina malezi bora kwa mdogo wangu. Yaani familia yetu sisi ndio inakuwa familia ya mfano, tena mifano mibaya. Familia ila familia, kila mtu anatunyosha vidole, wewe unajisikia raha. Jaribu kubadilika. Malaya sio mzuri.
au malaya ninayofanya mimi wao unawasaidia nini? Si unanisaidia mimi na wewe?
Asha, mimi nani kwako?
Kaka yangu.
Kiona mimi unaniweka kwenye listi ya malaya.
Sikuweki kwenye listi ila mimi nimekwambia.
Kio umeamua unitukane, si ndio?
Sijakutukana ila nimekwambia.
Kwa hiyo tokea baba na mama tuache ndo umeamua uchange hivyo. Umeacha shule Asha, sijakufuatilia. Nimeachana na wewe. Bado unafanya malaya, najaribu kukuelekeza na mimi unaniweka kwenye listi hizo za vitu vya ajabu.
Subiri kwanza kaka. Swala la babangu, mamangu kuondoka au ni wazazi wangu mimi. Sio wazazi wa mtu yote hapa mtaani, si unanielewa? Yaani naomba uelewe hilo. Afu wewe umalaya ni wa kwangu mimi, unanifaidisha mimi.
Okay, sawa. Sikiza nikwambie kitu. Kama utaona nichongea cha maana chukua. Kama utakiona kina faida achana nacho. Sio kila utachoambiwa lazima ukichukue. Ukiona kina faida achana nacho. Nilikuwa najaribu tu kukuelekeza. Kama kuna uwezekano wa kuacha acha. Hayo sio maisha unayoishi Asha. Kila mtu anakuongelea wewe mtaa mzima, Asha malaya, Asha malaya.
Bana, maisha ya kwangu atakayenifuatilia shida zake. Afu mimi sina muda wa kumfuatilia mtu, sijui kumfanya nini mtu, watajijua wenyewe. Ukiona ananifuatilia amenipenda. Wewe mpaka mtu anakufuatilia anapoteza muda wake anakaa chini na kuongelea maana yake ni si amekupenda? Eh. Kama ananitaka aje. Mimi nishamaliza. Kwanza vipi masuala ya msosi?
Masuala ya msosi mimi sina hela na sielewi yani sina hela, sielewi tutakula nini.
Sasa wewe ndo kaka, unashindaje kuelewa?
Haimaanishi kwa kaka ndo utapata hela kila saa. Kwa kaka sio kosa.
Aya, basi ngoja mimi niende huko nikafanye mizunguko yangu, labda nitapata chochote.
Basi sawa, wewe nenda kwenye mizunguko yako.
Eh, ndo naondoka.
Ila zingatia nilichokwambia, jaribu kubadilika.
Aya bwana, Mungu akipenda.
Mtoto wa ajabu sana, najaribu kumwelekeza hataki kuelewa. Amekuwa na kichwa kigumu sana, ameacha shule, anafanya umalaya, namuelekeza na niona kakake sio mtu. Mwache afanye anachotaka na anachokiona yeye sahihi.
Mapenzi siyo swala la kujivisha hukumu, maugomvi visa visa, ipo siku yatakwisha, yatapita. Ukishakuwa mtu mzima na upendo unapungua, Maumivu yanachangia, ulipopenda ukatenda, unajikuta unashare, unatamani kulia, haijalishi pesa hauna, hawaridhiki.
Samsoni za sasa hivi?
Salama, vipi nyie?
Safi.
Vizuri.
Mbona unaonekana kama vile mtu mwenye mawazo?
Ya, sipo sawa ila kawaida.
Tatizo ni
Samahani dadangu. Unaweza ukaongea ulichohitaji kuongea, sawa?
unajua
Ah, unaweza ukaongea tu.
kiukweli mimi nakupenda.
Unanipenda?
Ndio.
Sawa, nashukuru unanipenda. Ila sihitaji mahusiano na msichana yoyote kwa sasa. Nahitaji kuishi mwenyewe, mimi kama mimi. Nafikiri ushanielewa.
Hapana Samsoni, naomba nafasi.
Samsoni, si umsikilize mwenzako anavyokwambia, kwa hiyo ina maana umuelewi au?
Kuna mwanamke nilikuwa nampenda sana. Nilimjali, nilimthamini kwa kila kitu. Ila alichonifanyia, moyo wangu umeshindwa kabisa kuvumilia.
Lakini Samsoni, yule ni mwingine.
Eh, huyo mwingine huyu ni Lei, wana utofauti. Sio kila msichana basi tabia zinaendana.
Ni kweli, ila wanawake mna tabia ya kufanana.
Hapana, kila mtu yuko yani ana tabia, yani kila mtu ana tabia yake, sio kwamba tunafanana tabia.
Haziwezi zikafanana. Naweza hata mimi naweza nikatembea na Rema, lakini tabia zetu haziwezi zikafanana.
Nisikilize nikwambie. Kiufupi, sihitaji mahusiano na wewe. Nadhani umenielewa. Najua unanipenda, ila moyo wangu haukupendi.
Samsoni, usinifanyie hivyo.
Ni hivyo tu, naomba unielewe. Sikupendi na wala sikuhitaji. Na nadhani naweza nikaondoka.
Kwani mimi na kasoro gani?
Kiufupi hauna kasoro. Ila nishakwambia na nahitaji unielewe. Sikupendi na wala sikuhitaji katika maisha yangu. Naweza nikaenda.
Yeah. Yeah. Mapenzi siyo swala la kujivisha hukumu, maugomvi visa visa, ipo siku yatakwisha, yatapita. Ukishakuwa mtu mzima na upendo unapungua, maumivu yanachangia. Ulipopenda ukatenda, unajikuta unashare, unatamani kulia, haijalishi pesa hauna, hawaridhiki. Wako kuwa mpole chuna, haijali na upendo unapungua, maumivu yanachangia. Ulipopenda ukatenda, unajikuta unashare, unatamani kulia, haijalishi pesa hauna, hawaridhiki. Wako kuwa mpole chuna, haijalishi hauna, hawaridhiki. Binti Yerusalema, usichoche mapenzi kabla ya rika takuua. Binti Yerusalema, usichoche mapenzi, wengine
Baby,
Hivi jamani, mambo mzima?
Niko poa.
Mbona uko hivi umepooza? Niangalie basi.
Hamna, niko kawaida.
Bwana, mimi sijakuzoea hivyo, leo umepooza sana, sikuelewi.
Sawa, ndo nizoe hivi. Sawa.
Aya sawa baby, nikwambie kitu. Leo nimekuletea zawadi. Furahi basi, ni mpenzi wako nimekuletea zawadi, hutaki hata kufurahia.
Sawa.
Basi naomba mkono wako nikupe. Basi hata niangalie jamani. Bibi bwana, mimi unaniboa, nitakuwa sikupi.
Okay, poa.
Fumba macho. Aya, fungua. Usifungue mkono. Mbona hivi hata ufurahii jamani.
Nashukuru. Ila acha tu mimi niende. Nitarudi, sawa.
Sasa unaenda wapi? Mpenzi wangu unaenda wapi?
Asha, naomba uniache. Sijui kwa nini wanawake wengi mna tabia hizo. Ila namshukuru Mungu nimewahi kukutambua mapema. Ni mwanamke wa ovyo sana wewe.
Kwani mimi nimekukosea nini Sam?
Sikiliza Asha, naomba uachane na mimi.
Sam, nimekukosea nini mimi? Mbona unaniacha katika hali hii nashindwa kuelewa. Ila bwana atajijua mwenyewe, kwani mwanaume yuko peke yake? Tapataga mwingine.
Mambo vipi?
Poa, mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Asha.
Ah, kweli bwana, mimi naitwa Kevi.
Una jina zuri.
Na kwako pia zuri mbona.
Asante.
Ah, sema nini Asha? Unajua bwana, mimi hapa nimekuona leo kweli, ila sasa unajua sasa hivi hakuna zile za kudanganyana sijui nini na nini, si unajua zile. Sikia nikwambie kitu. Mimi mtoto wa kiume afu hapa mtoto wa kike. Mimi hapa nina moyo, sijui unanielewa. Kwa kifupi mimi nimevutiwa sana wewe kwa sasa hivi yani.
Umenitakaje?
Yaani kwa kifupi nakupenda. Yaani nakupenda leo leo.
Nakupenda pia.
Ungefungua hapo kungeona zipu, ungeona hapa ndani. Ungeona kweli kweli jamaa.
Jamani kaka una maneno.
Nakupenda tena kweli kweli.
Basi nitakuja baadaye maana naenda huko kwanza nimeagizwa na kaka.
Ah, kwa hiyo baadaye unakuja. Sikia sasa.
Baadaye.
Utakuja maeneo mtaani kwangu tunapajua pale. Utakuja basi pale muda jioni nitakuwa na piga round round kwenye road pale, nikikuona tutaingia magetoni, au unasemaje?
Kwenye saa ngapi?
Saa moja moja hivi, au unasemaje?
Hata usijali.
Au sio?
Usiwaze.
Kwa mimi nitaaminije sasa kama unanipenda kweli?
Wewe tu.
Hamna bwana, kuwa na amani, kuwa na amani.
Si baadaye nakuja na wewe.
Hamna kidogo, tunajua. Mambo yetu tunajua. Kidogo bwana, mimi niamini kweli napendwa kweli.
Aya.
Ya, nimekumbatiwa jamani. Au kidogo mchafuni. Aya bwana.
Aya, bye.
Ah, poa.
Aya, baadaye.
Ah, kwa heri.
Aya.
Aya bwana.
Wasichukulie poa baba.
Kwanza bado timu ngapi?
Bado timu mbili tu mwanangu.
Ah? Tunajua uhakika tunatusu.
Hebu ngoja kwanza. Kwanza kwenye kubeti beti mnafanya fanyaje? Unajua mimi sijui masuala ya kubeti beti.
Mwanangu kumbe mshamba kumbe. Kwa dunia gani?
Yaani sio kwenye simu kubwa, hata kibotoli tunatusua.
Hilo najua, lakini sasa vya kufanya fanya hadi unabeti.
Hizo mwanetu akishua sana.
Wewe tulia, akasema anajua. Sio sema anajua.
Najua kwamba kubeti, masuala ya kubeti hapo hicho kitu najua, lakini unafanyaje fanyaje hadi unabeti?
Oa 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 jiji.
Wewe uhakika hapo kama kawa.
Kama kawa. Basi wapingi maskari zangu naona mmechili kijiweni uongo.
Ah, tupo hapa sasa unajua tupe mkeka kwanza sasa unajua.
Muhimu si unajua.
Tupange mwanangu.
Sema nini wangu? Oa.
Oya.
Yaani leo ni ile mita nimeokota fenesi kwenye mdodo.
Wewe unachekesha.
Ipo ipoje hiyo sasa?
Sikia, kwenye pita pita zangu meno ya kivuli pale. Kivuli si unapajua kule?
Hapa pata.
Sikia, kuna ule blue fulani hivi anamuita nani? Yaani unaona kwenye pita pita zangu leo meno ya kivuli kule kivuli chata. Nilikuwa napita pita zangu.
Ndio.
Nimekutana na kidada kimoja kakake yule jamaa anajiita sijui Jabali, sijui calligraphy, sijui nini. Nampata yule.
Mbavu mbavu fulani hivi.
Ah, huwa anamzungumzia Asha huyo, sikosei.
Ha?
Anaitwa Asha, akaniambia anaitwa Asha ndio.
Lazima atakuwa Asha. Si mwembamba hivi.
Yeah.
Yale yale.
Umeona?
Wewe ushauponza mwanangu.
Ambaye aitwa Adula.
Asha wewe unamjua?
Huo demu mimi kitambo.
Acha utani.
Huo demu tulitoka galani out. Sherehe, tumeenda kupiga vitu. Wa mimi nimetoka nimeenda toilet tu. Nilivyorudi, sio kaandika madawa mwanangu. Wewe mbona unaona hili?
Leo ninavyokuambia sasa hivi nimetoka huko juu nimekutana naye.
Hilo sio swala sasa. Huyo demu kasema mnakutana naye lini kwanza?
Sasa mimi nimekutana demu sawa. Demu mimi nimepangana naye saa 1 usiku leo lazima aje magetoni. Yaani saa 1 usiku wa leo.
Saa 1 anakuja.
Usiku wa leo lazima aje magetoni, lazima leo ning'ate.
Huyo Asha huyo, huyo Asha huyo. Kanilaza guest mwanangu. Huyo Asha ninavyokuambia huyo Asha huyo.
Kakuta guest.
Kwanza kakupangaje?
Sasa sikia. Hiyo mida ya saa 1. Mishale kitimia. Mtwangie simu.
Sasa mkutangie simu vipi na kati demu wangu?
Oa sikiliza babu, sikiliza acha mapepe babu nini sasa?
Sio mapepe demu wangu.
Yule demu.
Ah.
Kwa mtoto hajachomoa.
Kwa saa 1 anakuja.
Ndio.
Saa 1.
Yeah.
Oa. Saa moja, saa 1 akifika tupigie simu.
Imeisha. Saa 1 sana anakuja.
Sasa ndapigiaje simu demu wangu?
Wewe.
Huyo demu kala vyangu vingi, kala vyangu vingi. Tena nakwambiaje? Alichonifanyia yule. Saa 1 sana anakuja. Imeisha hiyo baba. Saa 1 sana anakuja.
Oya. Wa demu miausho kinoma mwanangu yule pale.
Kwa mwangu umedate naye no nini? Wewe hata wewe mwangu.
Si kitambo babu.
Kona kona nyingi kanizungusha afu kala vingi, kala vingi
Kumbe demu mwangu mchunaji uongo.
Mimi kuniwekea madawa. Ha?
Sema nini baridi mimi akitokea lazima washtue wanangu siwapingi kama vipi.
Oya hakika.
Kama ndio hivyo demu mimi nishamkataa mpaka hapa lazima alike kama vipi.
Oya ba.
Au mnasemaje?
Oya we, saa 1 hiyo kivumbi.
Uhakika hapo.
Oh poa kama vipi ngoja tuingie hivi sasa.
Baridi.
Da, baridi mwana. Pingi.
Poa wanangu.
Kwa saksena wapi sasa?
Ameshukuru.
Wapi sasa?
Ah, mimi sasa hapa sina mambo mengine. Uhakika. Hii hapa ngojea kwanza, hapa nina harakati zangu nyumbani pale kwanza nikazifanye, afu dakika mwisho tutaongea.
Uhakika babu. Sikiliza. Ule sikatinga saa 1.
Uhakika, mimi lazima niingie.
Mwendo wa
Ah?
ani?
Hiyo uhakika, yani hiyo uhakika.
Oya.
Yani hiyo uhakika.
Ja.
Maana mwenyewe hapa.
Oya kivumbi baba.
Oa, tutaongea mwanangu.
Wewe kauponza.
Jama.